Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida yetu kukuletea stori za matukio mbalimbali ambayo yanajiri nchini Tanzania, lakini kubwa leo, tukio kubwa leo la burudani ni issue ya Ommy Dimpoz. Kama unakumbuka anaumwa, lakini siku ya jana juzi tunasikia tena amerudishwa South Africa kwa matibabu zaidi, na leo asubuhi tumeona mambo yamebadilika kidogo. Wengi, wasanii wengi, mastaa wengi wanaposti sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Ommy Dimpoz, lakini kubwa zaidi kumuombea apate ahueni, arudi kwenye majukumu yake ya muziki, na imeleta taharuki kidogo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hali yake, kwa sababu hakuna taarifa yoyote rasmi ambayo imetolewa. Na kama unavyojua upande wa management yake ambao tunazungumzia na Rockstar, ambao manager wake ni tunamzungumzia hapa ni Seven Mosha pamoja na ALIKIBA pia naye ni kiongozi, wamekuwa ni wakimya sana kuhusu kuzungumzia hili swala na bado hakuna taarifa rasmi ya nini kinaendelea. Bongo5 tumeamua tupige kambi ama tutembelee kidogo ofisi za Rockstar zilizoko huku Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo mara nyingi anakuwa Seven Mosha ambao ni manager ALIKIBA, na kwa taarifa ambazo tumezinyapia, Seven ametua leo Dar es Salaam akitokea nchini South Africa kwenye issue hizo za Ommy Dimpoz. Tunajua, tunasikia kwamba Ommy Dimpoz alikuwa South Africa jana na amefanywa check up, na kwa madai ya taarifa nyepesi nyepesi kwamba hali yake si mbaya sana, inaendelea vizuri, lakini hakuna taarifa rasmi. Kama unavyojua tu, hizi ni nyepesi nyepesi za kwenye mitandao na za wadau wa karibu. Bongo5 tumeamua tukagonge odi pale tuangalie kama tutafunguliwa, kama tutamkuta Seven Mosha amesharudi, ameshaingia ndani mwake, tujaribu kupiga naye story mbili tatu. Mtazamaji wa Bongo5, kama unavyoona tumegonga zaidi ya mara 4 mara 5, lakini tunaona hatufunguliwi, na tukiangalia geti kama pamefungwa hivi na hatujui kwamba watu wako ndani au la, lakini nahisi kama mtu angekupo ndani wangetufungulia, hata mfanyakazi angetufungulia tujue kwamba kweli Mheshimiwa Seven yupo ofisini mwake ama hayupo. Lakini kama nilivyokuambia, kila tukijaribu kumpigia kwenye simu ili jaribu kupata taarifa zake, simu zimekuwa zikiita na hala hazipokelewi. Nadhani yeye ndo ana mengi zaidi. No, kadri ukipiga simu yake inaita tu, simu yake ikijaribu kupiga inaita tu, inaita tu. Kwa hiyo bado hatujapata taarifa rasmi kuhusu ndugu yetu Ommy Dimpoz, lakini kubwa kuliko
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Okay, kama unavyosikia mtazamaji wa Bongo5, sisi kawaida yetu tutaendelea kumtafuta. Kubwa zaidi ni kupata tu taarifa kuhusu ndugu yetu msanii wetu Ommy Dimpoz. Hata hivyo, baada ya mtandao wa Bongo5 kuweka kambi ofisi ya Rockstar Masaki jijini Dar es Salaam bila mafanikio ya kuonana na manager wa Rockstar Seven Mosha, mtandao wa Mwananchi Digital umepata exclusive interview kuhusiana na hali ya Ommy Dimpoz. Lakini kikubwa zaidi ni wamekanusha taarifa kwamba msanii huyo yuko ICU, na hayuko ICU, yuko nyumbani kabisa. Juzi Ommy Dimpoz alikwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, kwa kuwa kila baada ya miezi mitatu anatakiwa kurudi hospitali ili kuangalia maendeleo yake kama tulivyoelezwa na madaktari. Dimpoz ni mzima wa afya na hajalazwa, yupo nyumbani baada ya uchunguzi. Wasanii mbalimbali wa muziki akiwemo Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoa pole na kumtakia Ommy Dimpoz arudi kwenye afya yake na arudi kazini. Ommy Dimpoz na Diamond walikuwa na tofauti hapo awali, lakini leo wameamua kuweka tofauti zao pembeni kwa ajili ya hili swala, na kama unavyojua Ommy Dimpoz bado ni mgonjwa, lakini si kama vile ambavyo imeripotiwa. Kwa hiyo Bongo5 tunaungana na Watanzania wote, wasanii kwa ujumla, tumuombee Ommy Dimpoz arudi katika afya yake ya kama awali, aendelee kufanya kazi zake kama kawaida, tuendelee kufurahia muziki wake.